TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar twatangazia.
Ujambo mtazamaji, ni siku ingine nakaribisha katika kipindi cha afya na mazoezi kutoka hapa Faiz Gym Chuda, jina kubwa katika mazoezi, tukishirikiana na Al Haajar TV, TV tajika hapa Kenya. Kokote uliko ulimwenguni, mtazamaji, nakaribisha katika kipindi cha leo, na tutafanya mazoezi tofauti tofauti, tukizingatia hasa afya ya moyo, afya ya mifupa, afya ya mapafu na afya ya viungo zote katika miili zetu. Mimi ni Coach Isaac nikishirikiana na Coach Raphael. Karibu. Baada ya kunyosha viungo, Coach Raphael ataanza moja kwa moja kutuonyesha zoezi ambalo hatatumia chochote bali atatumia mwili yake, inaita body weight, katika mazoezi fulani fulani. Kawaida anaanza kwa mwendo wa polepole, tukianza na warming up. Na baada ya zoezi hili, mtazamaji, natarajia utakuwa umepata manufaa mengi. Al Haajar TV tumetoa vipindi nyingi za mazoezi. Ukija katika tovuti yetu utaangalia, alafu upate mazoezi tofauti tofauti ambayo inakufaa. Vile vile katika mazoezi yetu tunahakikisha kwamba sehemu zote za mazoezi ambazo nilikuambia ziko katika matabaka 4 na kisha tumeyazingatia. Hii ni jumping squat. Kitu cha muhimu hapa, wakati anaenda chini, ona penye anaenda chini, soft landing. Usiruke juu ukarudi chini kwa nguvu. Hivyo utaumia miguu, utaumia magoti, utaumia kila sehemu ya mfupa. Ruka juu, lakini ukirudi chini, enda chini polepole. Hii ndio inaita soft landing. Na vile vile mavazi yako hasa viatu yafaa viwe na sole nzuri, ili kwamba hiyo absorption ya shock iwe iko sawa. Haya, jumping lunges anaendelea hivyo hivyo. Kitu ya maana ni kuhakikisha kwamba jinsi anavyoenda chini ana land down pole pole, sawa. Hii ni zoezi nzuri ambalo linashika sehemu ya mguu yote mbele na nyuma. Mtazamaji, endelea na sisi, usitarajie zoezi ngumu, tutakupatia zoezi rahisi lakini lenye manufaa. Na katikati ya mazoezi tofauti tofauti mpaka afanye hiyo active rest. Asimami tu akingojea zoezi lingine, hiyo marching ni active rest. Ila analofanya ni zoezi ambalo linashika tumbo, mgongo na mguu. Angalia jinsi anavyofanya hiyo twisting. Ikuwa shida yako kama kwa watu wengi ni tumbo, ili ni zoezi ambalo litakusaidia wakati wote. Na nasisitiza, angalia penye mguu yako inaenda chini, mguu yake inaenda chini polepole, lakini kwenda juu, goti inaenda juu kabisa. Tuendelee hivyo hivyo. Kumbuka anahesabu na anakupatia ruhusa, unaweza kuhesabu jinsi unavyotaka. Hesabu mara 20, hesabu mara 30, bora iwe ni even number. Chenye unafanya kulia, fanya kushoto. Another active rest. Kwa sababu jinsi nilivyokuambia, tukianza hili zoezi atapata muda wa kupumzika, tunywe maji. Unakunywa maji kabla tuanze, ndio tulianze. Hii star jump zoezi nzuri. Jinsi ninavyoona, ninafungua mwili wote, nashika mwili, adductor, abductor, haya mkono, shoulder na cardio benefit. Hivyo hivyo Raphael, ukitazama utaona aruki juu kabisa, anaruka kiutaratibu. Cha maana ni kuendelea na hizo zoezi, lipatie muendeleo ili kwamba usisimame. Nilikwambia benefits za cardio zinapatikana wakati tunafanya ile zoezi bila kupumzika, na iwe si chini ya dakika 15.
Coach Raphael naendelea vizuri, star jump. Yeah. Hivyo coach, up, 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 up. Active rest tena. Active rest. Sasa hili ilikuwa utafanya na sisi basi. Wameamua kufanya zoezi kikweli. Burpees, zoezi nzuri ambayo inakupatia agility, flexibility na vile vile cardio benefits zote ambazo ni kupunguza mafuta, afya ya moyo, afya ya mifupa, kupanua mapafu na pamoja ya kuwa flexible. Zoezi ambalo usifanye moja kwa moja, fanya baada ya kufanya mazoezi mengine. Usiamke na kuanza burpees moja kwa moja, unaweza ukapata mshtuko wa moyo. Zoezi ambalo yafaa ufanye baada ya kufanya thorough warm up. Yeah. Usiruke juu kabisa, ruka polepole na land down polepole. Hivyo hivyo Coach Raphael unatuelekeza vizuri, mwelekezo ambao na uhakika unafaidisha watu wengi. Mtazamaji, kumbuka subscribe Al Haajar TV, utaona mazoezi mengi ambayo tumefanya na ni mazoezi ambayo yatakufaa wakati wote bila kujali uko wapi. Na ukija hapa Faiz Gym Chuda, kiutaalamu tutakuonyesha mazoezi tofauti, tuna vifaa tofauti ambazo tutatuwezesha kupata matokeo ambayo tunataka. Na pia vile vile hapa Chuda Gym tuna mazoezi, kuna mashini nyingi ambayo itakuwezesha kufanya zoezi, utajifunza mengi ukija hapa kutembelea. Haya, sasa ni zoezi la lower tummy na jinsi unavyoona mguu high kick. Na angekuwa anafanya kwa haraka haraka angekuwa sasa ameshindwa. Haja yetu nimekueleza ni kulifanya hili zoezi kwa muda mrefu pasi ya kusimama. Ndio unaona hiyo utaratibu anatumia unamwezesha afanye kwa muda hata wa saa moja. Hiyo Coach Raphael. Na ukirusha mguu, ukirusha teke, rusha liende juu vizuri jinsi anavyofanya. Hili zoezi ukifanya bila kufanya kupasha misuli moto vizuri, utaumia hamstring. Sababu uliona alipasha misuli vizuri, akafanya stretch, akaanza warm up, ndio akaanza hili zoezi. Wakati wote high impact zone inahitaji uwe umewarm vizuri. Hivyo hivyo Coach Raphael, kumbuka chenye unafanya kulia utafanya kushoto, even number. Hivyo ndio tuwe na ile tunaita muscle balance. Coach Raf, tuendelee hivyo hivyo. Sasa kabla aanze zoezi lingine, ana ile active rest. Usiwe na kiti unaketi ndio uonyeshe zoezi lingine, unaenda moja kwa moja, lakini in between unafanya active rest. Haya, hili zoezi nzuri sana. Amini usiamini, nashika tumbo, nashika mguu, nashika mgongo na mikono. Tuendelee hivyo hivyo. Jinsi anavyofanya, mkono mmoja unapata changamoto, mwingine unapata changamoto, na vile vile wakati huo wote tumbo inahusika. Tuendelee coach. Kuna mazoezi nyingi mtazamaji, utafurahia ukiendelea kututazama Al Haajar TV ama kutembelea hapa Chuda Gym, Faiz Chuda Gym. Tuendelee hivyo. Na ukiona anaegemea upande upande, vile vile anaguza sehemu ya obliques ama side tummy. Ikiwa utafanya hizo zoezi kwa mara ya kwanza, siku inafuata utasikia unaumwa tumbo, kando ya tumbo, miguu, shingo na kila misuli. Na jinsi nilivyokuambia, unaweza kurudia mazoezi tunafanya mara kadhaa, utapata matokeo ambayo ni chanya. Haya, narudia kwa jumping squat. Hivyo hivyo. Na kabla ya kufanya mazoezi mtazamaji, hakikisha hujakula chakula nyingi ili kwamba uwe mwepesi wa kulifanya hilo zoezi.
Nataka utumie energy drink, hakuna hatia, lakini mimi natamani wakati wote ukifanya zoezi tumia maji nyingi ama matunda, utapata ile natural energy ambayo itakuwezesha kulifanya hilo zoezi. Tuendelee hivyo hivyo, Coach Raphael. Kumbuka mtazamaji, ikiwa utafanya zoezi kwa pupa, hutalifanya kwa muda mrefu. Na zoezi ni lifestyle. Huwezi kufanya zoezi kwa timu moja upate faida alafu upotee. Hiyo faida umepata itapotea. Zoezi ni kitu ambacho yafaa ufanye kila wakati, iwe ni sehemu ya maisha yako. Kwa hivyo usifanye kwa pupa, na ifanye kwa pupa ufika wakati unalemewa, maana mwili huwa inaogopa hayo mateso ya zoezi na utapata faida. Kwa hivyo fanya kiutaratibu, furahia kwa muda wa dakika 45 hadi saa 1. Ukipitisha hapo itafika wakati utashindwa, na hapo hayo mema yote ulipata kwa zoezi yatapotea. Tuendelee hivyo hivyo, Coach Raphael. Hasa tumetuama hasa katika side tummy obliques. Ona kiutaratibu, polepole hivyo. Usije kufanya haraka haraka hivi utajiumiza. Enda kiutaratibu wakati wote, zoezi lote lile. Usidanganywe ukifanya haraka ndio unapata matokeo mema. Hapo unajiumiza na hakuna yenye unapata cha maana hapo. Tuelekee haraka haraka hivyo. Baada ya kuwa pole pole ni haraka haraka. Usianze kwa haraka haraka wakati mmoja. Tuendelee hivyo hivyo. Sehemu ya obliques. Naam. Active rest tena. Mtazamaji, ilikuwa naendelea pamoja na kushukuru. Endelea hivyo na sisi. Nakumbuka kutembelea hapa Faiz Gym Chuda ili tuonane ana kwa ana. Nashukuru Al Haajar TV na tuwezesha kupatana kupitia kwa hewa, lakini mengi kwa sababu ya muda ambao hatuwezi kukuonyesha. Sasa hili zoezi nzuri sana, nashika mikono na kifua. Press up ni zoezi ambalo ukifanya pia unafanya zoezi la mapafu. Tuendelee hivyo hivyo, Coach Raphael. Hivyo hivyo. Yeah. Press up ndio zoezi ambalo baada ya kufanya unataka utulie, lakini kwa sababu tuko katika zoezi ambalo na ingiza mazoezi ya cardio ndani hata pumzika, lakini unaweza ukafanya active rest kwa muda mrefu. Knee up. Hili ni zoezi ambalo inashika lower tummy, inashika mgongo na upper body vile vile. Zoezi nzuri sana. Hakikisha goti naenda juu jinsi alivyofanya, na unakanyaga chini na vidole. Sasa kaenda mara 20, mara 30, lakini hiyo hiyo hesabu pia tufanye upande mwingine. Twende hivyo Coach Raphael. Naenda vizuri kabisa, nashukuru natuonyesha vizuri jinsi ya kufanya mazoezi. Al Haajar TV haitaki kuficha chochote. Najua ikiwa kuna manufaa kwa binadamu, lazima kila mwanadamu apate fursa ya kuyaona. Naam, naenda sehemu ya pili ili tufanye pande zote. Kumbuka ni kutaratibu pande zote, yenye unafanya kulia fanya kushoto. Na wakati wote ule tumia nguvu zako zote ili kwamba ukimaliza kufanya zoezi uchukue muda kidogo kutulia, kuonyesha kwamba yenyewe umelifanya hilo zoezi.
Naam, Rafael. Ya, shukran. Na kuelekea zoezi la mwisho, na uhakika tumekuwa pamoja tukiendelea hivyo hivyo, na mara tu tunamaliza hili zoezi na kuhimiza kumradi pia turudie hili zoezi mara mbili ama tatu, utapata manufaa nzuri sana. Panje sasa. Nikwambia kurusha ngumi ni zoezi, japo wengine wanarusha ngumi kuadhiri wengine, lakini hapa tunatumia kama zoezi. Hii inaleta flexibility kwa mgongo, mabega na kifua. Si ukitembea uwe uko stiff, lakini mabega sasa yanatembea kwa urahisi, uweze kupata injury wakati unafanya shughuli zote zile, kubeba mizigo na kadhalika. Hivyo hivyo. Na mtazamaji, tumeshukuru kwa kuwa nasi wakati wote. Tumekuwa zoezi la afya na mazoezi kwa leo, tukielekezwa na Coach Raphael. Na uhakika umefaidika kwa wingi. Hadi wakati mwingine, ni mimi Coach Isaac na Coach Raphael kwa niaba ya Al Haajar TV na Chuda Faiz Chuda Gym, na kushukuru hata wakati mwingine. Mola akulinde. Shukran.